Msema mimi ulipokuja nyumbani kwangu nimekusema kweli? Mimi?
Sio kunisema tu. Tena umenichamba, umenishushua. Yaani mpaka nikasikia aibu. Yaani mimi nilikuja kumuuliza tu mshikaji wangu Mo, anaishi pale? Yaani kuuliza hivyo likawa kosa, ni tatizo. Au ulinizalilisha sana. Yaani pangewepo na watu. Sema mimi sikutaka mambo mengi nikaondoka. Ila ulinizalilisha kiukweli, nilijisikia vibaya mno.
Hapana bwana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hapana. Siwezi. Yaani mimi kutoa maneno mimi toka lini mimi na kutolea maneno kama hivyo? Hmm? Na huyo Mo toka lini akaja nyumbani kwangu?
Mimi nahisi wewe ulikuwa unaumwa. Yaani nahisi kama hivyo ulikuwa na malaria wewe. Kama sio malaria basi siku ile ulipasha vitu vyako.
Hapana.
Kweli?
Hapana, hapana, hapana. Mimi sijawahi kuumwa malaria, sijawahi kuumwa cha sijui typhoid wala nini. Eh? Mimi mbona nakumbuka kabisa mimi siku zangu niko vizuri tu. Eti. Na sasa hivi unakuja kuniambia mimi nimekusema, sijui nimekutukana. Haya yote yametokea wapi? Hmm?
Sawa. Mambo asiwe mengi. Kwa kuwa umesema wewe au kunikashifu au kunizalilisha, mimi haina budi nilikuja tu kukuambia hivyo, niache niondoke zangu. Kwa sababu hata kama tutaongea tu hapa tutafika mwafaka.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, niache mimi niondoke zangu, sawa?
Haya, sawa. Si bure ukakata kwa kachanganyikiwa. Maana mimi sijafanya kitendo kama hicho hata siku moja.
Mganga, nashukuru Mungu lile zoezi ulionipa nimefanikisha kulifanya.
Yeah. Sawa sawa. Hata mimi mwenyewe kwenye rada zangu nimeona. Kwa hiyo wala hakuna wasiwasi. Ni wakati wa kutimiza jambo letu. Sijui unanielewa vizuri hapo. Huo ndio wanaume, ukisikia wanaume ndio huo, sio kuwa muoga muoga.
Kanuka.
Sasa hata huyo jini Kurusumu yuko hapa hapa, lakini tutafanya jambo ili mradi tuweze kufanikisha jambo letu.
Sasa mganga akija hapa si atanizuru huyo?
Wewe usiogope, hapa sijawahi kushindwa chochote, na hapa upo kwa mganga mwenyewe, mzee Bundo, uji wa mabundo. Unanielewa?
Sawa.
Tulia tu wewe. Oh, jini gani we? Jini la mawe mama we. Oh, jini gani we? Oh, kuangaliza.
La mawe. Oh, jini gani we? Jini wa mawe ma. Sawa sawa. Sawa sawa. Hehe. Ye. Hapa nahisi kumekamilika. Ish. Oh, jini gani we? Jini la mawe ma. Oh, jini gani we? Jini la mawe. Oh, jini gani we? Jini la mawe ma. Oh, jini gani we? Jini la mawe. Sawa sawa. Sasa kama nilivyokuambia, unaona hii nafsi?
Ndio. Naona chupa.
Unaona chupa hii? Hiyo nafsi ya Kurusumu iko humu, au huyo jini Kurusumu yuko humu. Sijui.
Ndio.
Sasa nitakupa zoezi moja. Unaiona hii chupa? Nitakupa zoezi moja. Hiyo zoezi ambayo nitakalokupa, unatakiwa hii chupa ukaitupa katika maji ambayo yanaotembea.
Sawa, haina.
Umenielewa vizuri?
Sawa mganga.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa mganga.
Sasa ukienda kutupa usifungue hii chupa. Hakikisha unaenda kutupa na usiongee mtu na mtu yoyote. Umenielewa?
Sawa.
Naam.
Sasa mganga, hii chupa kwa mfano nimetupa, mtu mwingine akaiokota akaifungua.
Nimekuambia hivi, hii chupa nenda katupe katika maji ambayo yanaotembea, sio ukatupe jalalani wala sehemu za kawaida.
Okay, sawa. Sasa mke wangu je, nimchukue au
Mke utamkuta nyumbani au huamini
si? Naomba nimuone kidogo kama ni yeye kweli.
wewe? Na ndo maana yake mmeambiwa hivi, mnyoe vipara. Unaniambia akili ni nywele, akili ni nywele. Hizi ni akili sasa. Unakuwa kama mtu mbishi. Huyu sio mkeo huyu. Mkeo alikuwa hana rasi, si ndo rasi ndo hizi.
Yeye.
Sasa unatakaje? Au unaniona mimi na faidi, si ndio? Kukaa naye miezi miwili unaniona na faidi?
Hapana.
Ah, toka. Toka, mimi lengo langu kukusaidia wewe tu. Sina shida ya mwanamke. Haya. Safari njema. Hakikisha usitupe hiyo chupa katika mazingira haya. Katupe katika maji yanayotembea.
Ndugu yangu MO DAZEN. Haya, wapi tena sasa hivi? Kuna uzima kweli hapo?
Ah, salama, hakuna tatizo mbona.
Hivyo ulivyo tu pekupeku, mtu akikuangalia anajua wewe sio mzima.
Ah, sina tatizo mbona.
Hivi tuache yote ndugu yangu. Hivi kwa nini wewe majanga ya kuishi?
Majanga, majanga gani sasa?
Wewe unajua habari zako si hatuna.
Habari gani tena mzee?
Wewe unampaka unamuingiza kwenye hatia ule matonge vululu vululu, mara mmeua, mara mjaua, mara mipango yenu yote sisi tushaijua. Mwisho mnakuwa kama machizi mnatembea mpaka peku. Haya, sijua huku, sijui unatoka wapi ndugu yangu eh? Maisha hayo mpaka lini? Mimi nina ushauri nikupe.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hicho ndio ulichonisimamishia hapa.
Kwani mtu atakusimamisha uko peku ueleweki, mtu atakusimamisha sio mimi tu, kwani kuna ubaya? Sawa, umechanganyikiwa. Sina nataka nikule wewe ndugu yangu, mimi nakujua. Kwa sababu umemsababisha mpaka ndugu yetu bodaboda atokezee hata kijiweni, sijijua shida nini, muda wote kapagawa. Nakutana na mwenzia anachonisimulia simuelewi. Yule nani sijui kabo nani sielewi. Sasa kwa hali hii nani asiweza kukuuliza? Ila mimi na ushauri nikupe. Ushauri wangu, kuna wachungaji siku hizi nini wanaombea ombea wale, siku hizi unapigwa kwa jina la Yesu na mipango yote na kwenda. Wewe utoke kwenye hayo matatizo kwanza.
Yaani mimi niende nikaombewe kanisani?
Sasa kwa hali hiyo wewe unakosaje kuombewa? Umevurugika, una mapepo. Wewe una mapepo wewe? We mwanadamu mtu mzima na midevu yake anatembeaje pekupeku? Wewe una mapepo, nenda ukaombewe. Siku hizi watu wanaombea.
Sawa.
Ila tuache yote. Nilipita pale kwako kwa getini kwa nje pale. Pale.
Nikamkuta kama shemeji katoka kaingia ndani hivi pap.
Shemeji?
Yeye.
Shemeji yupi sasa?
Shemeji mke wako.
Mke wangu mimi?
Sasa hapa mimi naongelea mke wa nani? Chupu chupu nikuulize,
Bwana wewe ngoja kwanza ngoja. Naomba nisamehe. Ngoja kidogo tu narudi.
We Mo. Wewe tunapokuendea wewe unaenda kuvua nguo na kuwa chizi. Usipotuliza ubongo wako ukafanywa maombi. Wenzio wanafanywa maombi, wewe unashindwa kwenda kuombewa. Wenzio mpaka nani huko. Wewe haya endelea. Si tunakuzika tu.
Vipi? Unatoka wapi na mbona uko peku peku?
Mke wangu ni wewe?
Ni mimi mume wangu.
Uko poa?
Niko poa. Vipi unatoka wapi? Mbona upo peku peku?
Hamna, nilikuwa hapo tu mtaani hapo, nilikuwa na rehearsal, tunachukua tunabadilisha mazingira.
Ndio Yesu ukiwa peko wewe. Kwanza lini umeanza kutembea miguu hivyo?
Hapana, viatu si niliacha hapo tu uani hapo kwa nyuma pale kwenye baraza nyingine pale.
Lakini mimi sielewi, yani tangia nimelala nimeamka najisikia yani ni mtu tofauti, sina nguvu, yani sijui kilichonikuta. Yani mimi nalala hata kuniamsha uwezi jamani.
Na hata mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu changamoto nilizozipitia kama zinaenda kuisha. Mke wangu, naomba nikukumbatie japo hata kidogo, maana da I say siamini yani kukuona sasa hivi uko salama. Please nakuomba nikukumbatie angalau hata sekunde ni. Yaani kwa ajili ya ku asini jamani. Ni wewe kweli.
Hivi wewe ni kwa nini unajisaulisha kama tuna agano? Ushasahau agano letu tangu utotoni eh? Naona sasa hivi unakurupuka kufanya vitu vya ajabu. Agano letu ulifikiri kabisa, si ndio? Sasa nisikilize. Ndio kwanza vita inaanza. Ndio kwanza kuna kucha. Sasa nisikilize. Tena unisikilize vizuri wewe. Hii vita itaendelea kati yangu mimi, wewe pamoja na mke wako, kama utokubali kutimiza agano letu. Na ndani ya siku 7 hizi vita hii ndio itazidi kupamba moto mpaka utakapokubali agano.